Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa ya ndoa. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake.
Mme wangu. Mme wangu. Chakula huku tayari.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa. Mganga Mwakatobe naye anafanya yake, anapiga nyanga ili mambo yawe mwake. Alimpa dawa, dawa udindile, akitupiwa madawa.
Mme wangu, kula taratibu. Kula taratibu. Na huyo samaki kula.
Wewe mbona ule?
Mie tena kwenye kula, ningekuwa na njaa ningekula. Lakini haya pia sio mambo yangu. Hivyo vitu vyako nimekuandalia wewe peke yako. Na mimi vitu vyangu vile unavijua. Mambo ya mjini yale. Ndio mambo yangu.
Kwani umeweka nazi ngapi mke wangu?
Ha! Nazi ngapi unauliza tena? Huku nazi za kuuliza. Hapo nimetia kwenye wali nazi mbili, kwenye mboga nazi mbili. Vipi huyo samaki nimeunga vizuri?
Anavutia sana. Pia ladha yake iko vizuri.
Mambo yangu hayo. Sasa hivi utakula vizuri vizuri mpaka kijijini hapa waseme Ismaili huyo. Ismaili huyo kaingia. Utanenepa hatari. Kula baba.
Sawa.
Ungemaliza kwanza huu mkia. Nimemnunua bei kubwa huyo samaki.
Shilingi ngapi mke wangu?
5,000 huyo.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Niambie ndugu yangu Ismail.
Namshukuru Mungu Pando, sijui kwako. Vipi lakini biashara zako na wewe zinaendeleaje?
Biashara zinaenda, namshukuru Mungu. Anasaidia sana.
Hivi mpaka sasa hivi unadai kiasi gani hapo dukani kwako?
Sasa hivi piga tathmini kama 70,000 hivi.
70,000?
70,000.
Ili deni ni pamoja na ambalo majuzi hii dadangu anakuja kuchukua vitu?
Ndio.
Sawa. Na kwani mke wangu anakuja kuchukua vitu dukani kwako?
Alikuja kuchukua kama mara tatu hivi alikuja kufuata.
Mara tatu.
Ndugu wangu. Yaani nimekuita hapa nikwambie jambo hili
Moja.
Yaani mume wangu sasa hivi kabadilika.
Mm.
Na licha kubadilika tu shoga yangu.
Mm.
Mume wangu nampenda siku hizi. Yaani nampenda kuliko unavyofikiria. Yaani nampenda kiasi kwamba mpaka nahisi nachanganyikiwa. Yaani sitaki kumkosa hata dakika hii.
Walete.
Yaani sitaki hata sekunde moja sitaki kumkosa mume wangu shoga yangu. Yaani sasa hivi pika pakua.
Basi haina shida. Pesa yako nitakupatia wiki hii. Kuna masuala yangu ya mananasi matajiri huko mjini bwana. Naambia ataniingizia pesa, nadhani wiki hii nitakupatia pesa yako yote. Ila tu niwie radhi kwa usumbufu na kukucheleweshea pesa yako.
Hamna shida, ila ndio kazi kazi, si unajua tena biashara hii.
Naelewa. Nitapambania jambo hilo.
Hamna noma.
Sawa.
Vipi majambo mengine lakini?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo mengine yanaenda sawa kabisa.
Bwana, nimesikia sikia kama fununu fununu hivi umeamua kumchukua Jessica kwa mara ya pili.
Kweli hiki kijiji kidogo. Hadi wewe imekufikia Pando.
Siwezi kula bila yule bwana. Siwezi kulala bila yule bwana. Shoga yangu nampenda, shoga yangu nimezama kwenye mapenzi.
Mm.
Sasa hivi sisikiki kwa yule.
Ai, burudani kwa wote.
Burudani nini wewe? Sio burudani kwa wote, burudani kwangu mimi. Nampenda mume wangu, sijui umenielewa. Na sasa hivi nataka niwahi kwenda kumpikia. Naona nichelewesha tu hapo.
Unja Shangaa siku hizi. Nikikwambia kuna shughuli, kuna Kigoma kule, kuna tarumbeta, mwenzangu kimya utaki. Mwenzangu kumbe wewe sasa hivi burudani kwa wote.
Sio burudani kwa wote, burudani ya kwangu mimi. Niende kwenye Kigoma bwana nimkose? Niende sijui kwenye shughuli bwana nimkose? Hapana ndugu yangu, sitaki kukosa utamu wangu.
Ah, kwa hiyo siku hizi penzi paja tena neno usutwe.
Utajua mwenyewe.
Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa.
Kijiji kidogo kweli, na sio kijiji tu. Wewe hujasikia ule msemo unaosema wasanii yule dunia kijiji sasa hivi? Ndio hayo sasa yanayotokea hayo. Kwa hiyo hilo jambo sio siri kabisa.
Ni kweli kabisa. Na mpango wa kumuoa Jessica kwa mara ya pili, na nategemea kwenye harusi yangu masuala ya mchele mchele vitu vingine nitapata kwako.
Lakini wewe kama unakosea ndugu yangu. Unajua kama sasa hivi ashatolewa posa na mahari. Na ndo nataka kuolewa hivi karibuni.
Pando bwana. Yule ametolewa posa na mahari lakini hajaolewa.
Hata kama, lakini kumbuka kama unachokifanya unakosea. Yule ni mke wa mtu mtarajiwa. Unatakiwa ufikirie kwa makini vitu ambavyo unavifanya.
Pando, ya Kaisari mpe Kaisari, ya Musa mpatie Musa. Ya mimi na Jessica tuacheni sisi. Sisi ndio tumeamua. Na nakukaribisha sana kwenye harusi yangu hivi karibuni.
Sawa. Kwa mwangalifu.
Hey!
Wa!
Leo DJ nani?
Hapo weka kwanza, weka kwanza. Achana nayo. Achana nayo, geuka nyuma. We. Nimekutonesha kidonda?
Ndio.
Pole.
Leo DJ nani?
Nipigie ngoma ya Zuchu. Ani! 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 Ah!
Jeje, usiniambie kama ndo DJ hapo shughuli ile.
Sasa unaongea, unabwabwaja, unauliza. Kijiji hiki nani DJ mkubwa kama sio DJ Jeje? Yaani kila sehemu ukisikia buzuki, mdundo, sijui CCM wanakuja, sijui Chadema, sijui masherehe yote, mimi ndo DJ wao.
Ha?
Nakosaje sasa kwa mfano?
Nakuelewa DJ wangu. Nakusoma una baya. Ukisikia DJ Jeje 255. Oh, jamani.
Ah, Jeje on my way.
Unajua mimi ni mjinga, tena ni mpumbavu sana. Sikutaka kujua mmiliki halali wa ile shamba ni nani, kwa sababu hakuna ardhi isiyokuwa na mwenyewe. Baada ya kuona baadhi ya miti imeteketea, nikaenda ili kulistiri shamba. Kwa upumbavu wangu sikufikiria kabisa kwamba ile shamba lilishaanza kulimwa na mwenyewe. Nikaletea mbolea, nikalisafisha, na baadhi ya wanakijiji walinisifia sana. Kumbe wengine walikuwa wananisifia kinafiki. Hakutokea hata mtu mmoja kuniambia ili shamba mmiliki haswa ni huyu. Baadaye shamba linanidai eti mwenye shamba amerudi. Yaani mwenye shamba amekuja kuchukua shamba lake, shamba ambalo mimi nilikuwa nalitegemea sana katika mazao yangu. Nitaiweka wapi sura yangu? Siaka.
Mzee wa kufyonza. Ukileta alamba, alamba tena, ukimung'unya,
Hujalogwa. Wewe unajua unanikosha. Yeye unanikosha. Hiyo siku sipati picha kijiji kizima hiki. Mdundo wako tunasikika. Ah, Mungu anipe nini mie jamani? Ah, hatari. Unajua unanikosha Jeje? Na ufupi wako kama nakuona kama misomisondo vile.
Oh, nazichimba zile za uvunguni.
Ila Jeje unajua una hatari. Yaani una hatari kweli kweli na kukubali. Yaani kama mashabiki ni mimi ndio namba hiyo. Namba moja. Mdundo wako hapa msikitini kote unasifikana. Jeje kama Jeje. Na mimi kama unavyonijua msambaza habari. Ai, yeye mimi ndio hapo tu ninapokubali Jeje.
DJ wangu una baya hujarogo, fanya kama unaona. Yaani hiyo siku sitaki masiara, mambo ya humu tu. Fawasiara nini? Kama unavyonijua, nipe kazi, nipe goma babu we. Chapa ngoma la Zuchu. Hatari sana, yani tunaua, hatuna baya.
Na ndio maana dada Shuli mwenyewe kanifuata.
Nitawaambia nini marafiki zangu wa karibu Isiaka? Juu ya hili shamba ambalo nilikuwa najinadi nalo kila siku. Shamba ambalo lilikuwa ndio kila kitu kwangu. Nioneni huruma basi. Unajua sikuwahi kujua ukubwa wa Ismaili. Lakini nilikuwa naambiwa tu Ismaili ni mkubwa sana. Ikawa nikionana na Ismaili namsalimia katika udogo, sikumpa heshima yake. Lakini hiki kichofanya, Ismaili ni mkubwa sana. Ismaili amenifanya nisimkumbuke kabisa kwenye maisha yangu. Kwa sababu kila nitakapokumbuka Ismaili, moyo wangu utakuwa unaniuma sana. Hongera. Kwa sababu muungwana akivuliwa nguo huwa inami, huchutama. Hongera sana brother.
Udugu wangu kama unavyonijua, Pele nimempata mkonaji. Shughuli ipo kwetu shoga yangu. Na vijana anatembeza mwenyewe. Aha, hasa hapa kuna vijana vya aina hii rangi mbili.
Mbili. We usiniambie.
Lakini Hadija kasema sasa mpendekeze, lakini wengi wamechagua hiki. Hiki hapa, kingine hiki hapa, lakini rangi nzuri wengi wamechukua hicho.
Mbona unyama?
Style tumependekeza mbili kwa sababu gani? Tumesema hii hapa wavaa wa mama, alafu hiki hapa tuvae sisi.
Mambo hubut.
Hii hapa.
Hubut. Yaani ni kama vile naiona hiyo siku. Na mimi na rangi yangu hii mimi nahisi kabisa nikikivaa hiki. Mbona siku hiyo mtabwata?
Mama nakuona.
Ai, wewe si unanijua shoga yangu.
Shoga yangu.
Udugu, mimi napoa tena nikiingia ukumbini, nikiingia katikati ya duara, huku hivi, huku hivi, pale kiduara, nani ataongea? Hakuna. Nani?
Hapo sasa shoga yangu 10. Sasa sikia shoga yangu. Hicho kijora kinauza 15,000. Kwa sababu udugu wangu sitaki kuwagaraliza sana, nina kiuza 10,000. Sasa leo hapa najua hamna hela. Naombeni 8,000, 2,000, shughulikisha mtanigeia. Sina mbambamba.
Mideko umeanza. Mideko umeanza. He, 15,000.
Isiaka, kwanza nikupongeze kwa kutambua kuwa wewe ulikuwa si miliki wa shamba, lakini pia nikusifu kwa kutambua kwamba lile shamba lilikuwa sio la kwako, ni shamba langu. Ulitaka kujimilikisha aliyakuwa hati miliki ninao mimi. Jessica ni mwanamke wangu. Jessica ni sehemu ya maisha yangu. Jessica mimi ndo nimemfungulia dunia ya mahusiano, dunia ya mapenzi. Ni mbuzi wangu alikuwa amepotea, sasa karudi kundini.
Jeje, nataka uwe wewe. Uje na wale kanga ndembe ndembe wale watoto wa daa. Kanga moja wale. Nikamwambia unataka kanga moja vipi? Una shilingi ngapi? Akaniambia wewe walete. Walete. Nikamwambia japo mimi pia kuna wanangu kanga moja hao, vichwa vibovu baba, sijarogwa. Na timu yangu hatari na kutegemea. Mama yuko hapa asikose, sawa eh? Mama yule mama nani sijui mashavu yake imekaa hivi kama anapuliza moto, apulize moto imekaje kaje sijui naye kaombeka vibaya yule. Sema achana naye. Sema nini? Mimi nakwambia hiyo siku nitakupaisha wewe. Jina lako tu nitalipaisha kwenye mic, mpaka mic yenyewe pale jina lako pale kila kidogo wewe. Hadi mama shughuli na msahau, baba shughuli na msahau. Wewe simali mimi simpaishi. Wewe tu. Sikupingi. Sasa
Mbona utulika makanyaga moto?
mimi nilikuwa nataka kitu kutoka kwako.
Kitu gani tena wewe?
Kitu? Nasikia nye. Nasikia nye. Eh? Nasikia nye nyepesi indude sijui niweke. Sijui niweke. Nifanyaje basi twende basi tagetu nini? Mimi nitakupaisha siku mimi nakwambia nitakupaisha ujue. Unajua ile mic nikishika tu kidogo jina lako.
Nikishika tu kidogo jina lako. Sio kukupaisha tu, nitakununulia bia nini ule. Wewe unajua zangu mimi. Misosi misosi pale makongolo makongolo pale anapenda kawaida na kununulia yale. Twende ghetto. Kidunchu tu nikapata kidunchu tu. Unasemaje?
Mideko.
Sasa
Bana na wewe jamani utaniwi. Basi si utapitia jioni.
shoga, unajua hamchelewi. Najua mashoga zangu mna midomo kama nini hapa, nikiishiwa mnaanza kunikalia vikao. Tunachekeana kinafiki, tunakinajua vizuri. Mna dogo nyie.
Sasa tumefikia huko kote jamani. Hebu usinikatishe mudi ya shughuli mimi, maana mimi natamani hiyo siku ifike hata kesho niingie katikati mtoto wa watu. Wewe si unanijua?
Itakuwa ni home tu.
Humu. Ai ai.
Kuna mchezo nini?
Oya, ai, fanya kama unaona mama humu tu.
Mimi nakwambiaje? Mabwana za watu afungie ndani. Masikio nitakuwa napita, yani nitapita na ome za watu siku hiyo anaeka mbele yangu ninayo shogangu, sijali. 9,000 10,000 shogangu. Jeje anakuambia kuna ma DJ wanakuja si chini ya watano.
We.
Wakaka ma handsome, wakaka warefu wamepanda. Fanya kama unaona.
Oya, ila we kiboko, we na kaka wote viboko jamani. He, haya mtoto watu alikuwa ashatolewa hadi mahali. Nyinyi mmeenda kupindua meza jamani.
Kapewa michanganyo shoga yangu, kapewa michanganyo. Ai!
Hey. Aha.
Nyo. Koma. Kiomolo we. Hivyo hujui shida yako nini? Hujui yako nini? Tena tulia. Yako maiki na spika. Kaa kwa kutulia baba, mimi siwezi kutembea na mtu kama wewe. Hazi una. Mimi nakupenda tu kama DJ wangu hapa kijijini. Sio nitembee na mtu kwa usinizalilishe mie. Mvuto una hata hela huna. Nyo.
Sasa unataka kwenda wapi naye?
Yako mic na speaker, tulia wewe.
Wewe nini na wewe? Kibani bani kile na nyenyele iko. Tukamalizane tukisela. Na nini? Na nini mimi Jeje? Na nini mimi Jeje? Na nini mimi? Hadi huyu tambara bovu mimi kaniacha. Kaniacha. Huyu tambara bovu huyu. Tobo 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 kaniacha. Ha? Na nini mimi Jeje? Na nini mimi? Na nini jamani? Na nini Jeje? Na nini? Mbona mimi mambo kwangu hayaendi sawa? Na nini? Nijishike. Nijishike wapi mimi Jeje? Nijishike wapi mimi nione afadhali? Nijishike wapi? Hapa hapa hapa. Ni nini? Au nijiue?
Mindo jeje huwa nakulaga kwa macho, kwa macho, kila dem nikimwona naishia kumtazama, siendagi na muda.
Ha? Ha? Hadi huyu? Ah, sio kweli. Nirudi nyumbani nikajioshe. We!
Mindo jejeje.
Hongera sana. Asante. Hata nikushukuru kwa sababu umenifundisha kitu. Umenifundisha maumivu ya mapenzi. Yaani kaka, sijawahi kupata maumivu kama haya niliyoyapata. Nilimzika mama yangu, nikamzika baba yangu, mimi Siaka. Moyo wangu hukuwahi kuuma kama ulivyouma. Lakini nilikumbuka kusema babu yangu alishawahi kuniambia hivi, Siaka, kati ya sumu na utibu na dawa inayoua, kipi bora? Sikuwahi kujua kipi bora, ila leo nakuthibitishia na nakwambia bora dawa inayoua, kwa sababu ikisha kuua huwezi kuonekana tena kwenye uso wa dunia na hutasikia tena kamwe maumivu. Asante sana, Mungu akuzidishie. Lakini mimi leo acha nikatafute shamba langu, shamba ambalo nitalilima peke yangu.
Yako. Utakapoenda kulitafuta hilo shamba ukalipata, hakikisha unapata hatimiliki ya hilo shamba.
Asante sana, Mungu akubariki sana, wewe ni mwema sana.
Ya ndoa. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Maisha ya ndoa yana changamoto zake. Usimhukumu mwenzio kwa mapungufu yake. Dawa ya ndoa, dawa ya ndoa, dawa